Nam, bila shaka mzima buheri wa afya mtazamaji wa EATV, karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Makamu wa Rais wa Tanzania Dr. Mohamed Gharib Bilal ameitaka mifuko ya hifadhi ya jamii kuhakikisha inalipa kwa wakati malipo ya pensheni kwa wastaafu badala ya ilivyo sasa ambapo mafao hayo hucheleweshwa. Dr. Bilal amesema hayo jijini Dar es Salaam wakati akifungua mkutano wa pili wa mwaka wa wanachama wa mifuko ya pensheni kwa watumishi wa umma PSPF, ambapo amesema si vizuri kwa wastaafu kucheleweshewa mafao yao baada ya kuchangia mifuko hiyo kwa kipindi kirefu.
Bado kuna malalamiko ya baadhi ya wastaafu kucheleweshwa mafao kwa wakati stahili. Ni imani yangu kuwa utekelezaji wa mikakati ya kuondoa matatizo yanayosababisha ucheleweshaji huo itafanyika haraka. Mfuko unapaswa kuhakikisha kuwa wanachama na jamii wanauelewa wa kutosha kuhusu PSPF na faida zake. Ni wajibu wa mifuko kutoa elimu kwa wanachama, zikiwemo mbinu za kujiandaa kwa kuhakikisha michango yao inawasilishwa katika mifuko kwa wakati. Hii ni pamoja na kuwahamasisha waliojiajiri wenyewe kujiwekea akiba ya uzeeni.
Tuendelee na Kurasa. Wanawake nchini kote wametakiwa kutumia ujasiri kama njia kuu na ya pekee ya kujikwamua na changamoto mbalimbali zinazowakabili, kwani uoga wa kujaribu umekuwa kikwazo kwa mafanikio ya wengi, ambapo kumepelekea wanawake wengi kushindwa kuwa mfano. Hayo yameelezwa leo na wadau mbalimbali wa kuhamasisha usawa wa kijinsia katika mdahalo wa kuhamasishana ulioandaliwa na kitengo cha jinsia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa kushirikiana na mashirika mengine ya kimataifa yaliyopo hapa nchini.
Leo hii tuko hapa tunamwadhimisha mwanamke, lakini pia ni changamoto kwa vijana walioko kujua kwamba na wao pia wanapaswa kuchukua, ni jukumu lao kujitambua na kujua uwezo wao na kujua kwamba wanaweza kufanikiwa, haijalishi ni mwanamke, haijalishi ni mwanaume.
Kwa hiyo tunafundishana vitu ambavyo tunaweza mama wa nyumbani asibaki yule mama wa nyumbani wa miaka 20 iliyobaki. Huyu awe mama wa IT, awe mama ambaye anaweza kufanya vitu vingi zaidi kwa pamoja na kuingiza kipato.
Cha kwanza kabisa ambacho tumejifunza ni kujiamini. Inatakiwa ujiamini kwamba mimi nataka kufanya kitu fulani, usiogope ukifanya hicho kitu.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Tume ya Mabadiliko ya Katiba nchini Tanzania imekamilisha rasimu ya maoni ya katiba mpya, rasimu iliyoandikwa mara baada ya kukamilika kwa mchakato wa ukusanyaji maoni ya katiba mpya kutoka katika makundi mbalimbali ya jamii nchini. Mwenyekiti wa Tume ya Marekebisho ya Katiba, Jaji Mstaafu Joseph Sinde Warioba, amesema hayo leo jijini Dar es Salaam na kufafanua kuwa rasimu hiyo itawasilishwa kwa mabaraza ya katiba na kata ambayo mchakato wa kuyaandaa utaanza hivi karibuni.
Sasa tunafanyia uchambuzi. Tunafanya uchambuzi wa maoni hayo ili tutayarishe taarifa pamoja na rasimu ya katiba. Na nia yetu ni kwamba tufanye kazi hiyo katika muda tuliojipangia ili kufika mwezi wa 5 tuwe tayari tumekwishapata rasimu ambayo tutaipeleka sasa kwenye mabaraza ambayo yatakutana mwezi wa 6 mpaka wa 8.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa leo. Kesho je, kuna nini? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia wakati mwema.